Nawasalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante kwa siku ya leo, Bwana ametufikisha siku ya maombi ya kufunga. Tangu tulipokuwa hapa mwaka mwezi mmoja umeisha, na tulipanga ya kwamba tutakuwa na siku ingine ya maombi ya kufunga tarehe ya leo, na kwa kweli Mungu ni mwaminifu, ametufikisha nafasi hii. Yeye ndiye anafikisha times and seasons, ni Mungu anafikisha. Sisi watu tunapanga, lakini yeye ndiye analeta mambo kuwafikia na kufikia. Kwa hivyo leo nataka tuwe na wazo fupi la kutuongoza tunapokuwa na hii siku ya fasting and prayer. Na wazo fupi ambalo niko nalo ni kwamba maombi ya kufunga inasaidia kuwe na ile tunaita communion between human and divine. Communion nini na Kiswahili? Na Kikuyu. Na Kiswahili ni kuongea, maongezi kati ya Mungu na binadamu. Ni wazo nataka tuangalie. Kwa hivyo tuelewa kwamba lengo kuu ya maombi ya kufunga ni ili kuwe na communion between human and divine. Tunaambiwa tusidharau siku ya mambo madogo. Zakaria chapter 4 verse 10 inasemaje?
Nasema maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo?
Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa hivyo tunaambiwa tusidharau siku ya mambo madogo. Hapa hata kama tuko wachache, tusidharau hii siku. Kiingereza kinasema hivi: For who has despised the day of small things? Who has despised the day of small things? Tusiwe tuna despise small things. Small things ndizo zina determine the character.
Sema Zakaria.
Chapter 4 verse 10. Kitabu cha Jeremia chapter 33 verse 3 anasemaje?
Nasema niite, Kiswahili nasema niite nami nitakuitikia,
Call unto me and I will answer thee,
nami nitakuonyesha mambo makubwa
and I will show thee great, great and mighty things
magumu usiyoyajua.
Yeah. Kwa hivyo tunapojipeana katika kumuita, anatuitika, na sio tu kutuitika, anatuonyesha mambo makubwa, great and mighty things which thou knowest not. Kwa mimi nataka Mungu leo anionyeshe mambo makubwa ambayo siyajui. Na nimekuja kuona Mungu kila siku anataka kutufundisha mambo makubwa na mazito. Kwa hivyo kila siku tuwe katika hiyo hali ya communion, communicating with God, ndio aweze kutuonyesha mambo makubwa. Mungu ako tayari kutufundisha mambo makubwa ambayo hatuyajui kila siku, kila siku anatafuta kutufundisha mambo mapya. Yeah. Sasa tunaitwa tuwe na communion with fasting and prayer inasaidia kuwa na communion number one with God the Father. Number two, inasaidia tuwe na communion with his Son Jesus Christ. Number three, fasting and prayer inawezesha kuwa na communion with the Holy Spirit. Number four, inasaidia tuwe na communion with the holy angels. Pia fasting and prayer inasaidia tuwe na communion with one another, na inasaidia tukatae kuwa na communion with evil angels. Tukatae kuwa na communion with evil angels, na pia inasaidia tukatae kuwa na communion na the works of darkness. Tukatae kuwa na communion with works of darkness ambazo ni dhambi na agencies ambazo zinafanya nini?
Zinasukuma dhambi. Kwa hivyo hiyo ndio kitu nataka tuangalie leo. Ukisoma Bible katika Waefeso chapter 3 verse 9 tunaambiwa kuna kuwa na fellowship, kuna mystery of the fellowship. Waefeso chapter 3 verse 9. Waefeso chapter 3 verse 9.
Nasema hivi, na kuangaza watu wote wajue
Na kuangazia watu wote wajue
habari za madaraka ya siri hiyo
habari ya madaraka ya siri hiyo
ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote.
Kiingereza kinasema hivi, and to make all men see what is the fellowship. Unasikia jina fellowship ni sawasawa na jina communion
Communion.
of the mystery which from the beginning of the world has been hid in God who created all things by Jesus Christ. Kwa hivyo Mungu ni yule ambaye anapenda communion, anapenda fellowship. Mungu anapenda fellowship, anapenda fellowship. Na from the beginning God had fellowship with who? His son. Na walikuwa na communication, walikuwa na ile inaitwa the Council of Peace katika Zakaria chapter 6 verse 30 13 inasema the council of peace was between them both of them. Kwa hivyo Mungu anapenda fellowship. Mungu anapenda fellowship. Na sasa that fellowship Mungu anataka akai-expand through creating. Alipoumba mbingu na aliumba malaika kwa ajili ya that fellowship, ndio ashirikishe malaika katika that fellowship. Na pia Mungu akaumba mbingu zingine na pia dunia zingine kupitia kwa mwana wake Yesu. Kwa hivyo God ni yule ambaye tunaweza sema anapenda kuwa na fellowship. Kwa hivyo yeye ndiye anasukuma that fellowship. Sana sana sio sisi tunasukuma that fellowship. Yeye ndiye anatamani sana kuwa na fellowship with us. Tusome kitabu cha, kwa hivyo tunaitwa tuwe na fellowship with God and with his son. Kitabu cha First John chapter 1 verse 3. First John chapter 1 verse 3. First John chapter 1 verse 3. Tunaitwa tufanye fasting and prayers and fasting ndio tuweze kuwa na fellowship with God and with his Son. Soma.
Na okay, inasema hilo tuliloliona
That which we have seen
na kulisikia twahubiri na ninyi,
and heard we declare unto you,
ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
so that you may have fellowship with us. Unasikia fellowship with others, with our brethren.
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba
And truly our fellowship is with the Father
na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
and with his Son Jesus Christ. Kwa hivyo tunaitwa kuwa na fellowship with the Father and with his Son Jesus Christ. Hebu soma First Corinthians chapter 1 verse 9. Nisome na Kiingereza alafu some na Kiswahili. God is faithful, by whom you are called unto the fellowship of his Son, Jesus Christ our Lord. Lord, kwa hivyo fasting and prayer. Kama isitafute kuwa kuleta fellowship kati ya mwanadamu na Mungu, mwanadamu na mwana wake Mungu, hiyo fasting hailegi, ile sio true fasting. Inasemaje?
Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Mungu ni mwaminifu, ushirika wa mwanawe Yesu Kristo.
Bwana wetu.
Hebu tuone sasa vile anaelezea kuhusu vile tunahitajika pia kuwa na fellowship with the Holy Spirit. Kuna watu wanasoma hapa hawaoni kwamba tunaweza kuwa na fellowship na the Holy Spirit. Na Tuwe tuna balance mambo yote. Nimekuja kuona shida tulionayo katika doctrines, hatutafuti kubalance mambo yote. Kitabu cha Wafilipi chapter 2 verse 1, kuna ile inaitwa the fellowship of the Holy of the Spirit. Wafilipi chapter 2 verse 1. Wafilipi chapter 2 verse 1.
Nasema basi ikiwako faraja
Basi ikiwapo faraja
yoyote katika Kristo, ikiwako matulizo yoyote ya mapenzi,
katika Kristo, ikiwa matulizo yote mapenzi,
ukiwako ushirika wowote wa Roho,
ukiwapo ushirika wote wa nini? Kwa hivyo sasa tunaambiwa ushirika wa na Yesu na pia ushirika wa Roho.
wa Roho.
Wa Roho. Kiingereza kinasema if there be therefore any consolation in Christ, if any comfort in love, if any fellowship of the Spirit, if any bowels and mercies. Mnaona kuna ile tunaita fellowship of the Spirit. First Corinthians chapter 13 verse 14. First Corinthians chapter 13 verse 14 anasemaje? First Corinthians chapter 13, na hii tunaijua sana, inaitwa benediction. Inasemaje? And the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever more. Amen. Kwa hivyo true fasting inalenga kutusaidia tuwe na communion with God the Father, with His Son Jesus Christ, na pia tuwe na communion with the Holy Spirit. Na tutakuja pia kuona vile inatuinua tuwe na fellowship na communion with the angels. Umepata hiyo?
Ni second.
Inasemaje? Second Corinthians chapter 13 verse 14.
13. Neema ya Bwana Yesu Kristo
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu.
na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Yeah. Kwa hivyo tumeona kuna that fellowship ambayo sasa tunapokuja hapa kufast na kuomba tutafute kurudisha hiyo kwanza. Hiyo sana sana ndio mbingu inarudisha. Wacha tusome commentary. Commentary ya ambayo inaelezea kuhusu that communion ni 7 BC 908 paragraph 11 inasema hivi: the fellowship of the human and divine, the fellowship of the human and divine, ushirika wa mwanadamu na Mungu ama ubinadamu na uungu. Our sanctification is the work of the Father, comma, the Son, comma, and the Holy Spirit. It is the fulfillment of the covenant God has made with those who bind themselves up with him to stand with him, comma, his Son, comma, and his Spirit in holy fellowship. Hii ndio kitu tunaangalia hapa, holy fellowship. Kwa hivyo tunaambiwa tutafute fasting and prayer inarudisha communion. Communion. Kwa hivyo sana sana anayetafuta that one ni Mungu anatafuta kurudisha that communion fellowship, humanity ishikane na
Divinity.
divinity. Na hii kabla ya dhambi tunaelewa kwamba kulikuwa na that communion between God and men, na angels were communing with Adam and Eve. Ukisoma kitabu cha Genesis chapter 3 verse 8, ni kitu gani kilikuwa kinafanyika pale shamba la Edeni? Genesis chapter 3 verse 8. Ukue haraka. Ndio. Genesis chapter 3 verse 8.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
wakati wa jua kupunga.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti
Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwaje? Before sin Mungu ndiye alikuwa anatafuta kuja na kufanya nini? Kuwa na communication with Adam and Eve.
and
Kwa hivyo vile tumesikia wa Efeso chapter 3 verse 8, Mungu anapenda fellowship na yeye sana sana hata ndiye anatamani kurudisha that fellowship or communion between him na the creatures. Sasa pia malaika walikuwa Wanaongea na Adam na Eve. Kitabu cha Confrontation 46 paragraph 4 inasema hivi hapo katikati, Adam and Eve in Eden were placed under most favorable circumstances. Ati Adam na Eve wakiwa katika shamba la Eden walikuwa wamewekwa mahali ambapo inawafaa, yani inawafavor. It was their privilege to hold communion with God and angels. Ilikuwa ni fursa ya pekee kuongea na Mungu na malaika. They were without condemnation of sin, walikuwa hawana hukumu ya dhambi. The light of God and angels was with them. Nuru ya Mungu na malaika ilikuwa pamoja na wao, and around about them, na ilikuwa inawazunguka. Kwa hivyo tunaona point ambayo tuna drive hapa ni kwamba fasting and prayer inatafuta kuturudisha ama kutuinua tuwe na communion with God. Human, mwanadamu awe na kuongea na Mungu. Sasa dhambi ilipoingia, dhambi iliweza kusambaratisha mpango huo wa mwanadamu kuongea na Mungu na na malaika pia. Ukisoma kitabu ile ya Genesis chapter 28 verse 12, kuna njozi Jacob aliota, akaota ngazi imesimama kati ya kutoka mbingu mpaka chini, ama imesimama kutoka nchi mpaka mbingu. Soma
Hebu 12 Genesis inasema,
Genesis 28 verse 12.
ukaota ndoto,
Akaota ndoto, huyu ni Jacob.
Jacob anasema,
Endelea. Akaota ndoto, na tazama,
na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
ngazi imesimama juu ya nchi,
na ncha yake yafika mbinguni.
na ncha yake afika mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu
Tazama, malaika wa Mungu
wanapanda na kushuka juu yake.
wanapanda na kushuka juu yake. PP 184 paragraph 2, PP 184 paragraph 2 inasema up to the time of man's rebellion against the government of God, mpaka wakati wa kuasi kwa mwanadamu dhidi ya serikali ya Mungu, there had been free communion between God and man. Kulikuwa na hiyo maongezi ya wazi katikati ya Mungu na mwanadamu. But the sin of Adam and Eve separated earth from heaven. Lakini dhambi ya Adamu na Eva ikatenganisha dunia na mbingu, so that man could not have communion with his maker. Kiwango ya kwamba mwanadamu hangekuwa na maongezi na muumba wake. Yet the world was not left in solitary hopelessness. Hata hivyo dunia hii kuachwa katika hali ya kukosa tumaini. The ladder represents Jesus. Hiyo ngazi inawakilisha Yesu, the appointed medium of communion, yule ambaye ndiye appointed medium of. Kwa hivyo Jesus ndiye that medium sasa ya communion. Kwa hivyo ndio tuwe na communion with God. Tunapofanya fasting hapa na prayer, lazima tu embrace Jesus first and foremost, to embrace Christ awe our righteousness. So fasting inahitajika ilete inue Jesus as our righteousness, our savior, our redeemer, our strength, our hope. Maana yeye ndiye that medium. Christ is that medium. So fasting, through fasting, kama hainui Christ as our righteousness, as our strength, kama haituleti kwa Kristo, basi itakuwa inafanya inalega, hailegi mahali inahitajika. Through fasting inainua Christ Jesus ambaye ndiye the medium of communication. So fasting ya kweli inainua Jesus. Christ anainuliwa, anaingia ndani yetu, anatusaidia, anatupatanisha na Mungu.
Had he not with his own merits bridged the gulf, kama angeweza kufunga hiyo mwanya ama pengo that sin had made, ambayo dhambi ilikuwa imeleta. Nataka usikize hii point. The ministering angels could not have held communion with fallen man. So hata malaika wanakuja kufanya nini? Kutengeneza communion with fallen man, kuwa na communion, kuwa na communication. Ndio tunasema fasting and prayer inalenga kuleta malaika watu wetu na ongea na malaika wao wanatufundisha. Christ connects man in his weakness and helplessness with the source of infinite power. Kwa hivyo hapo inaonyesha kwamba Kristo ana connect Mungu, mwanadamu na Mungu ambaye ndiye the source of infinite power. Kwa hivyo tuelewe lengo kuu ya fasting ni hiyo. Pia fasting inahitajika itufanye prayer and fasting tuwe na communion with one another. Communion with one another, ebu ama fellowship with one another. Tusome kitabu cha Wafilipi hiyo 2:2:2. Wafilipi 2:2, hata unaanzia 1 2 1.
Basi ikiwako faraja yoyote
Basi ikiwapo faraja yoyote
katika Kristo, ikiwako matulizo yoyote ya mapenzi,
katika Kristo, ikiwapo matulizo yote ya mapenzi.
ikiwako ushirika wowote wa Roho,
Unasikia the fellowship of the Spirit. Kwa hivyo the fellowship of the Spirit ndio inaleta kanisa pamoja. The fellowship of the Holy Spirit, the communion of the Holy Spirit ndio inasaidia Roho akinitawala, akikuongoza na akiongoza mwingine, inaleta pamoja watu. Endelea.
ikiwako huruma yoyote na rehema,
Ikiwemo huruma yote na rehema.
ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja,
Ijalizeni raha yangu ili muwe na nini?
nia moja, wenye mapenzi mamoja,
Nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamo.
wenye roho moja, mkinia mamoja.
Kwa fasting inahitajika ilete kanisa pamoja. Ndio kanisa la mitume wajazwe na roho ilikuwaje? They came together, they waliondoa differences zao. Kwa hivyo fasting hii tunapokuja hapa tusahau pia hii inahitajika ilenge kutuleta pamoja, tuwe na fellowship with one another, ndio tuweze kumwagiwa roho, the former and the latter rain. Nimekuja kuona saa ingine watu wanafanya fasting kwa ajili ya wakiwa na lengo baya. Kama tunafanya fasting especially tulipokuwa tunafanya wakati tulikuwa tunashindana katika mafundisho, unajua hiyo kwa nini haingeleta solution? Tulikuwa tunakuja tunafunga yes, lakini hatulengi kuungana, tulikuwa tunataka kutegana. Lakini kama lengo yetu kubwa ni kuungana, hata kama kunaweza kuwa na kitu ambacho kinatufanya tuone mambo tofauti, tunaweza sema kwamba acha tuweke hii kando kidogo, tujaribu kuja pamoja, tujaribu kutazama hii ambayo inatutenganisha, tuitazame kwa mao lakini leo siku hizi watu wana mategano sana, na Mungu asaidie hili kanisa. Kwingine watu wametegana, kwingine nafikiri wewe Manu unaelewa. Kwingine watu wana matengenezo, wanazidi na kufarakana, wanazidi na kutegana. Kwa hivyo hata kama kunaweza kuwa na tofauti ya mafundisho, watu wanastahili, ikiwa tuko na msingi ambao ni mkubwa mmoja, mengine haistahili kututenganisha. Kwa hivyo inasema umefika hapo eh? Kwa hivyo fasting inahitajika ilete watu pamoja. Kwa hivyo hata kama mafundisho yanawatenganisha, then mkifasti inahitajika kuwaleta pamoja. Na pia tunapokuja pamoja, First John chapter 1 verse 7, Anasemaje? First John chapter 1 verse 6 na 7.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye,
Tukisema kwamba tuwashirikiana naye
tena tukienenda gizani,
tena tukienda gizani,
twasema uongo.
Unasikia kila kinasemaje?
Inasema, if we say that we have fellowship with him
If we say that we have fellowship with him
and walk in darkness, we lie and do not the truth.
and walk in darkness, we lie. So fellowshipping through fasting inasaidia tuwe na fellowship with Christ so that we may not walk in darkness. In darkness. Hebu enda the next verse 7.
But if we walk in the light,
But if we walk in the light,
as he is in the light,
as he is in the light,
we have fellowship one with another.
we have fellowship one with one another,
And the blood of Jesus Christ, his Son,
and the blood of his Son Jesus Christ
cleanseth us from all sin.
cleanses us from all sin. So wakati mimi nakuja hapa, tunakuja hapa wewe na mimi na wengine, kuna neno Roho ataweka kwa huyu, lingine ataweka kwa mwingine, labda atakuweka neno kwako na hilo neno linanifaa. Sasa unapolisema linanitakasa. Ndio Proverbs anasema kwamba chuma hunoa chuma, iron sharpeneth iron. Kwa hivyo ni through prayers and fasting tunahitajika kujaribu sana kuja pamoja, ndio watu wakija pamoja wanoane, wanoane. Nimekuja kuona kwa sababu ya watu kujiweka katika makundi, unaona hawa wanajiweka katika makundi ambao wanaamini kitu fulani, wengine wanajiweka katika kikundi ya kwamba tunaamini fundisho fulani, wengine wanajiweka katika kundi lingine ambalo sisi tunajiweka tunaamini fulani, fundisho fulani. Sasa wanakosa kuja pamoja. Na inawezekana kuna wale kuna kitu wako nacho ambacho sisi hatuna, wengine kuna sisi kuna kitu tuko nacho wengine hawana. Sasa hatutawahi kuwa sanctified tukiwa hali ambayo tuko nayo saa hii. Kwa hivyo hii fasting is a call ya kanisa kuja pamoja, especially wale ambao ni wako katika leadership wajaribu kuja pamoja, wao wanaweza saidia kanisa, sababu uelewe wakati leadership wanakuja pamoja, washirika hawana shida sana. Otherwise, lengo kuu ya fellowship ni kwa ajili ya kunoana, kunoana, watu wa sharpen one another. Sasa pia tukasikia fasting na prayer inahitajika itusaidie kukataa ile tunaita fellowship with the demons. Fellowship with the demon. Hebu soma kitabu cha 1 Corinthians chapter 10 verse 20. 1 Corinthians chapter 10 verse 20. Fasting and prayer inasaidia watu kukemea shetani, kukataa, kufurusha mapepo ambayo yanawatawala, kuondoa mapepo ambayo yanatawala wenzao. Sasa inaondoa ile tunaita communion with the demon. 1 Corinthians chapter 10 verse 20 inasemaje?
Sivyo,
Sivyo,
lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani,
vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani,
wala si kwa Mungu.
wala si kwa Mungu.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Shetani.
Kiingereza kinasema, and I will not that ye should have fellowship with the devils. Kwa hivyo wakati watakatifu wanakuwa na fellowship with the holy angels, kuna wengine waovu ambao wanakuwa na fellowship with the devil, wanakuwa na fellowship with the demons. Fellowship with the demons, kwa wanaongea na demons. Hebu tuone wazo hili ikienda ikitokea kule Efeso. Kulikuwa hivyo. Efeso kulikuwa na lot of sorcery, na Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19, anzia 13.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapuga pepo.
Baadhi ya Wayahudi wapuga pepo. Unasikia? Wakati wa Wayahudi, wakati wa Paulo kulikuwa na Wayahudi ambao walikuwa wanafuga pepo. Hiyo leo tunahitaji mtu anafuga pepo. Si kuna watu leo wanafuga pepo? Hamjasikia kuna watu ambao wanafuga pepo? Siku hizi wanasema majini, na unapata kuna watu wanapewa utajiri wa majini, na kuna mediums nyingi sana ambazo majini haya au mapepo haya yanachukua, ndio unapewa sasa ile. Ndio unaona ukienda kwa mganga utafute utajiri wa haraka, unaweza pewa hata kwa mfano nyoka, uwe unairisha. Sasa hiyo pepo nimewahi sikiza wengi ambao walikuwa wamepewa nyoka kitu kama hiyo, alafu sasa walikuwa inatapika pesa. Ile sio nyoka ya kawaida, ni pepo ambayo mtu amepewa, ambayo inafanya nini? Inampea utajiri wa ushiriki. Hata wakati wa Paulo kulikuwa hivyo. Kwa hivyo hii mambo sio mageni, mambo haya sio mageni. Hebu endelea kusoma usikie.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapuga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu,
Wapuga pepo. Hii inaitwa exorcists. Exorcists. Exorcists ni mtu ambaye anafuga pepo, anatumia mapepo kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya kujiendelesha ama kujinufaisha ama kufanya hata miujiza. Endelea.
wakisema, "Tunawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo." Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi.
Unasikia sasa wana saba, watu saba, vijana saba wa Skefa. Kwa hivyo watumishi wa shetani wanajua jina la Yesu liko na nguvu. Watumishi wa shetani wako wanajua jina la Yesu liko na nguvu. Liko na nguvu. Sasa hawa wakajaribu kutoa pepo kwa jina la Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo. Shida yao ni kwamba hawakuwa na nguvu, hawakuwa na Yesu. Sasa ile pepo ikawarukia. Endelea. Yule mtu
Walikuwako wana saba.
16, 15.
Oh, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, "Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?"
Na hapa kuna siri. Wakati huu wale vijana saba wa familia wa huyu Myahudi ambaye alikuwa anatumia anafuga pepo hawakuweza kutoa pepo. Lakini siku hizi kuna vile inafanyika. Siku hizi watumishi wa shetani ambao wako na pepo, kuna vile wanajifanya kutoa pepo. Hebu sikia vile wanafanya. Inakuwa hivi. Unapata mtu ni mushirikina anatumwa kutoa pepo kwa mwingine ambaye ni mshirikina. Sasa ile pepo ambaye inaongoza yule mshirikina mdogo inakuwa saa ingine ni pepo dogo. Sasa huyu mshirikina ana command hiyo pepo itoke kwa huyu, lakini anaacha pepo ingine kubwa. Unaelewa sasa? Hiyo inafanyika sana hata kwa makanisa. Pastor anakuwa anatumia nguvu za kichaa. Sasa inawezekana wewe mshiriki hapa ako na pepo, lakini ile pepo ambayo iko kwa mshiriki huyu ni dogo kuliko ile pepo iko katika kwa pa. Sasa hii pepo zinafundishwa kutii mamlaka. Sasa pepo ambayo iko ndani ya pastor ama ndani ya sheikh ama ndani ya yeyote yule, ina command hii pepo iko kwa huyu itoke, na inatoka, na hiyo mtu anaonekana ni kama afanya nini, amepata relief kidogo, lakini in the process ile pepo kubwa inaingia kwa huyu, sasa anakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kitu kinafanyika sana. Sasa inasemekana, unapata inasemekana watu pastor anatoa pepo, lakini sio kama ni pepo anatoa, ni kwa sababu pepo zinaobey kwa rank. Pepo huwa zinatii mamlaka. Kwa hii kitu kinafanyika kudeceive. Wakati wa mwisho itaonekana, ndio unasikia Biblia inasema Yesu akaambiaje, watamwambiaje Yesu, si tulitoa pepo kwa jina la?
Ijapokuwa pia jina la Yesu liko na nguvu, linaweza tamkwa saa ingine na mtu ambaye sio mtumishi wa Mungu na pepo ito. Kwa hivyo kutoa pepo sio ishara ya kuwa mtumishi wa Mungu. Kutoa pepo sio ishara ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Hata mapepo wanajua, wanaogopa jina lile, na likitamkwa kuna vile wanaweza fanya nini? Kuacha yule ama kutoroka. Lakini haionyeshi kwamba yule mtu ni mtumishi wa Mungu. Sasa endelea usikie.
Verse. Na 16. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Na yule mtu aliyepagawa akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda. Wakatoka mbio. Sasa endelea hapo chini.
Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso.
Unasikia habari ile sikika na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Kwa hivyo Efeso ilikuwa mji wa ilikuwa stronghold ya sorcery. Endelea.
Hofu ikawaijia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa.
Halafu jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Endelea.
Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama,
Wengi wale walioamini wakaja wakaungama, halafu
wakidhihirisha matendo yao.
Wakidhihirisha matendo yao.
Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga
Na watu wengi, hiyo point, ndio point. Watu wengi wale ambao walitumia nguvu za uganga
wakakusanya vitabu vyao,
wakakusanya vitabu vyao,
wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake,
wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake,
wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
Yapata fedha 50,000.
Elfu.
Hebu sikia commentary hiyo AA 288 paragraph 4. Biblia inasema hivi: these treatises on divination contained rules and forms of communication with evil spirit. Ati hizi vitabu ambavyo vilichomwa zilikuwa zina ndani yake zina sheria na forms of communication with evil spirits. Kwa hivyo kuna rules na forms ya kuongea na evil spirit. Mnasikia? Kuna forms, kuna rules za kuongea na evil spirit. Yeah, kucommune with evil spirit. They were regulations of the worship of Satan. Zilikuwa ni regulations za kuabudu nani? Shetani. Directions for soliciting his help and obtaining information from him. Kwa hivyo kuna vile wanaongea, wanafundishwa kuongea. Huwezi kuwa tu mganga leo. Lazima ufundishwe, labda upewe kitabu, ufundishwe vile utakuwa unaongea na una commune with the demons. Hii ni elimu. Elimu wakati wa Efeso walikuwa wanaisoma. Kwa hivyo tuelewe, fasting and prayer inahitajika itusaidie tusiwe na sympathy na communication with the demons. Hiyo hiyo tu katika selected, sorry, katika Signs of the Times, Signs of the Times, May 18, 1882, paragraph 8, burning of the magical books, burning of the magical books. Paragraph 8 anasema hivi: those magical books contained rules and forms of communication with evil spirit. Hiyo tumesikia kwa A. They were in fact the regulations of the worship of Satan, directions for soliciting his help and obtaining information from him. Wale ambao wanaenda kwa waganga, inasemekana mganga anaongea kwa lugha nyingine ambayo haieleweki, na kwa hivyo hiyo anaongea inakuwa ya kuita pepo imwelezee kuhusu yule ambaye amekuja, kile ambacho anafanya nini, anahitajika kufanya nini, anatafuta nini. Kwa hivyo kabla wale ambao ni waganga na wachawi wakubwa, wale ambao wanafanya kazi ya uganga, huwa wanaongea na demon. Msidanganywe, wanaongea na demon. Sasa demon inamfunulia Yule mtu ambaye anakuja kile ambacho anahita. Sasa ukija kwa mganga, ukienda kwa mganga atakwambia mambo yako yote, lakini kumbe nani alimuelezea? Demons. Sababu aliongea na demon. Anasema the system of magical wanapokea help from demon. Kuna watu wanatafuta help from the demon. The system of magical or sorcery then extant was in reality the same as that which now is known as modern spiritualism. Ile ya Waefeso ilikuwa inaenda sambamba na ile ya leo tunaita modern spiritualism. Modern spiritualism inasemaje? Many were deceived in Paul's day, wengi walidanganywa katika siku ya Paulo by this satanic delusion, and many are deceived today, na wengi pia wanadanganywa siku ya leo by same power. Magical books were not confined to the apostolic age. Hizi vitabu ambavyo ni vya kuelezea vile unaongea na mapepo hazikuisha tu wakati ule wa mitume, siku za mitume. The sorcerers of our time are taking advantage of the freedom of the press to spread abroad their baleful literature. Kwa hivyo saa hii vitabu nyingi ziko kule kwa street ni zile za spiritualism. Could all the production of modern spiritualism be treated as were the magical books of the Ephesians, one of Satan's most successful avenues to destroy the souls of men would be cut off. Paragraph 9, witchcraft and sorcery are practiced in this Christian age and Christian nation. Kwa hivyo ushirikina inafanywa katika Ukristo na katika mataifa ya Kikristo. Satan is finding access to thousands of minds by presenting himself under the guise of the departed friends. Shetani anakuja kama marafiki ambao walifanya nini? Walikufa, ama wenzetu ambao walikufa. The scriptures of truth declares that the dead know not anything. Their thoughts, their love, their hatred have perished. The dead do not hold communion with the living, but Satan, true to his early cunning, when in the form of a serpent he deceived the mother of our race, employs this device to gain control of minds of men. Kwa hivyo tunahitajika saa hii tuwe tunafunga sana, sababu saa hii tunaona modern spiritualism iko ulimwengu, na tunatangamana na wale ambao sasa kila siku wako wametekwa na mapepo. Si mnaona basi inahitajika tuwe na ile Yesu alituambia kwamba aina hii, akasema pepo ya aina hii haiwezi kutoka bila kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kufanya nini? Maombi ya kufunga. Kwa hivyo kipindi hiki ambacho kuna hii spiritualism imeenea sana, basi tunahitajika tuwe tunafunga ndio tuweze kuwekwa huru kutokana na hizi mapepo. Mary Magdalene alikuwa na pepo ngapi ya ukahaba? Alikuwa na 7 spirits. Alitolewa 7 spirits ya ukahaba. Kwa hivyo siku hizi ukahaba unapoenea ulimwenguni sana, tuelewa kwamba demons zina control men. Na sasa kama sisi tunatafuta kuwa watu ambao tunahubiri gospel, Manu alisema ana prayer request kwamba Mungu amsaidie. Utakutana na watu ambao wako na mapepo. Sasa si unaona inahitajika angalau mtu awe anafuga. Ndio akikutana na mtu ambaye ako na mapepo, aweze kukemea zile pepo na zifanye nini? Na zitoroke. Yeah. Kwa hivyo tuelewe fasting inasaidia kuwa na nguvu. Na kwa kweli Yesu alitupea nguvu. Alisema Mark chapter 16:15 ya kwamba mtafanya nini? Mtakemea pepo na zitafanya nini? Zitatoka. Mark chapter 16 pale. Kwa hivyo tunaenda tukimalizia, niseme hivi tukimalizia malizia.
Tuseme hivi, saa hii tuweze kuwa kama Enoch. Enoch alitembea, he communed with God. Tunaambiwa Genesis chapter 5 alisemaje? Inasemaje? Enoch afanya nini? Kuna vile inasema Genesis chapter 5. Enoch akatembea na Mungu baada ya kuzaa mtoto wake wa kwanza na
Miaka 100.
Alikumaliza miaka 65.
hakujulikana, maana Mungu alifanya nini?
Toa.
Alimchukua, alimtoa. Desire of Ages akielezea kuhusu hiyo ya Enoch ni Desire of Ages page 668 paragraph 4. Hapo katikati, if we come to him in faith, ikiwa tutakuja kwake kwa imani, he will speak his mysteries to us personally. Ataongea na sisi his mysteries personally. Desire of Ages page 6 68 paragraph 4. Tukianza tulianza na fungu ya Jeremia chapter 33 verse 3. Akasemaje? Alisemaje? Call unto me and I will answer you and I will show you what and what great and mighty things ambazo haujui. Ndakuonyesha kwamba mambo makubwa ambayo hauyajui. Kwa hivyo tunapokuja katika fasting and prayer tutarajie atuonyeshe mambo makubwa. Anasema hivi, atatuzungumzia mysteries. He will speak mysteries unto us. Our hearts will often burn within us as one draws nigh to commune with us as he did with Enoch. Kwa hivyo Enoch, Kristo alikuwa anaongea Enoch. Enoch alikuwa anaongea na Kristo hapa kwa hapa. Na sasa in that experience inaweza kuwa yetu. That experience can be ours. So fasting ilenge hiyo ya kwamba tuwe na ile inaitwa higher experience, higher experience. Christ Object Lesson page 129 paragraph 3 inasema hivi: our prayers will take the form of a conversation with God. Ya kwamba maombi yetu yachukua mfano wa kuongea na Mungu, as we would talk with a friend, kama vile tungeongea na rafiki. He will speak his mysteries to us personally. Ati ataongea siri zake na sisi bina. Often there will come to us a sweet joyful sense of the presence of Jesus. Ati mara kutatokea hiyo sweet joyous sense of the presence of Jesus. Often our hearts will burn within us. Mara kwa mara mioyo yetu itachomeka ndani yetu anapotukaribia, as he draws near nigh to commune with us as he did commune with Enoch. Ndio nikasema sana sana tunaweza fikiri sisi ndio tunamtafuta, lakini yeye ndiye anatutafuta. Tunaweza fikiri kwamba sisi ndio tunatafuta kuongea naye, na kumbe yeye sana sana ndiye anatafuta sana sana kuongea na sisi. Na si sababu hiyo nature yake, na anapenda kucommune. Mbingu inatafuta wakati mwingi kutafuta kuongea. Kwa hiyo mbingu inakuwa inasikia vibaya sana wakati kuna ile tunaita separation, sababu mbingu hiyo pengo ama gulf ambayo dhambi ilileta ilizuia Mungu na malaika kucommune with men. Okay. Haya, tumalizie na hii. Tukumbuke saa hii tuko wakati wa mwisho na tunaitwa kuwa reformers. Tumeitwa kama reformers kufunua dhambi za Babeli ambazo tunajua ni apostate Protestantism, spiritualism na pia papal power. Sasa tunaitwa kusimama katika nafasi ambayo Martin Luther alisimama. Na Martin Luther alifanyaje? Hii ndio tunamalizia nayo. Alafu ingine ya mwisho.
Great Controversy page 210 paragraph 1. Great Controversy 210 paragraph 1. GC 210 paragraph 1. Great Controversy 210 paragraph 1 inasema hivi: from the sacred place of prayer came the power that shook the world in the Great Reformation. Ati kutoka katika mahali pasiri pa maombi ilitokea nguvu ambayo iliweza kutetemesha ulimwengu katika matengenezo makubwa. Martin Luther alikuwa anaomba ikiwezekana 3 hours. Nimewahi sema hivyo kwamba Martin Luther alikuwa ana spend around 3 hours daily katika kuomba. Martin Luther alikuwa ana spend. Hebu sikia vile 210 paragraph 1 inasema hivi: during the struggle at Augsburg, Luther did not pass a day without devoting 3 hours at least to prayer. 3 hours at least to prayer. And they were hours selected from those the most favorable to study. Pia alikuwa na study. Kwa hivyo mnaona tuna kibarua cha kuweka bidii katika maombi, sio tu wakati wa fasting, day ya fasting. Tuwe angalau daily tuna spend some hours katika pray. Na nimekuja kuona kitu kinatuzuia tuwe na ombi kuomba ni kwa sababu hatuna spirit ya kuomba. Hatuja kuwa revived. Zakaria chapter 12 verse 10 nasemaje? Zakaria chapter 4 12 verse 10 nasema kwamba nitawapea the spirit of supplication and grace and supplication. Kwa hivyo ndio maombi, tuwe na bidii ya maombi, na hii nimekuja kuona through my own experience. Kuna wakati mtu anasikia analegea, unasikia hata hutaki kuomba, lakini nikakuja kuona siri ya maombi, uwaze na kumuinua Yesu, kumuinua Christ, kuinua Christ in you, umkaribishe haki akuje, uombe kwa ajili ya haki yake, kwa ajili ya kuvikwa na haki yake. Unapoipokea haki yake sasa unapewa Roho, na sasa Roho ndiye anakusaidia kufanya nini? Kuomba maombi ambayo unaweza omba hata kwa muda mrefu. Kwa hivyo maombi nimekuja kuona sana sana ni inahitajika ilete ile tunaita righteousness of Christ, inaleta Christ closer unto us. Kwa hivyo tumuite Kristo atupee grace. Inasemaje Zakaria chapter 4 12 verse 10?
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi
Nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi
na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba.
roho ya neema na kuomba. Kwa hivyo kuomba pia ni neema. Kuomba ni neema. Tuombe neema ya kuomba, the spirit of grace and supplication. Na tukipokea that spirit of grace and supplication, itawezekana tuombe kama Martin Luther, itawezekana tuombe kama manabii, itawezekana tuombe kama Yesu, itawezekana tuombe kama mitume. Sasa tumalizie na hii ya mwisho. Biguni sasa. Biguni, Adventist Home, page 548, paragraph 3. There we shall know even as also we are known. Ya kwamba biguni tutajua kama vile anatujua. There the lovers and sympathies that God has planted in the soul will find truest and sweetest exercise. Sasa hii point ndio nataka, the pure communion with holy beings, pure communion with holy beings, the harmonious social life with the blessed angels, the harmonious social life with the blessed angels. Unasikia mbinguni tutakuwa na social life na malaika. Mnajua wale ambao ni washirikina wanakuwa na social life na mapepo, na ni vile wengine hamko kwa mitandao, especially Jau.
Kuna video za mtu anaitwa Gabriel Estavao, alikuwa ni mshirikina, alikuwa Angola. Yeye kutoka kulelewa kwake alilelewa na mapepo. Mapepo yaliamrisha familia yote ilikuwa ya kishirikina. Sasa mapepo akaamrisha mama yake akakae katika shamba ya grandfather ambaye alikuwa ni mganga na mchawi. Sasa huko alilelewa na mapepo pamoja na mishukure. Sasa mapepo yalikuwa yanachukua umbo la mtoto, watoto wanakuja kucheza na huyu na yeye, wakimfundisha tabia ya kutoa kafara. Kwa hivyo mtafute jau kusoma kusikiza hizo vitu za huyo jamaa. Alikuja akawa Mwadventista na anasaidia kufunua mambo mengine ambayo sisi hatungejua. Kwa hivyo social life inasema kwamba the harmonious social life with the blessed angels. Kwa hivyo tutakuwa na social life with blessed angels and with the faithful ones of all ages. Na tutakuwa na uhusiano social life na wale ambao ni the faithful ones of all ages. The sacred fellowship that binds together the whole family in heaven and earth, all are among the experiences of the hereafter. Kuna mazuri sana ya communion ambayo Mungu anatuandalia hereafter. Kwa hiyo Bwana atubariki kwa hayo machache. Wacheni tumalizie na ombi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu tumesikia lengo kuu ya maombi ya kufunga ni kurudisha uhusiano katikati yetu na wewe ambayo ilikuwepo kabla ya dhambi. Tumesikia kabla ya dhambi ulikuwa unatembea katika shamba la Edeni ukiongea na wazazi wetu. Pia malaika walikuwa wanaongea na wazazi wetu. Lakini baada ya dhambi, mlango, nafasi hiyo ikaweza kukatika na kukawa na upengo, utengano. Lakini tunakushukuru sababu ulipeana mwana wako Yesu ambaye sasa yeye ndiye the medium of communication. Yesu, tunakuja kwako sasa hivi tunapoenda kuanza maombi, tungependa kukuinua, tunakukaribisha uje hapa kupitia kwa uwezo wako wa Roho na pia malaika wako ndio wawe na communication na sisi. Tufundishe mambo mazito na makubwa ambayo hatuyajui. Tunadai ahadi ya Yeremia 33 verse 3 ya kwamba tukikuita utatuitika na utatufundisha mambo makubwa na mazito ambayo hatujui. Utusaidie hoja zote ambazo tutaleta kwako, tunaomba ututimizie yote kulingana na mapenzi yako. Utusaidie, na ni katika jina la Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.